Inakisiwa kuwa mashirika 10,015 yaliyosajiliwa humu nchini hupata ufadhili usiopungua shilingi bilioni 140 kila mwaka.
Wamefuja pesa zaidi ya bilioni 25.
Ni pesa hizi ambazo bodi shirikishi ya mashirika yasiyo ya kiserikali inasema ama zimefujwa au zimetumiwa kufadhili ugaidi au zinafanyiwa ulanguzi.
The moment they get funds from Kenya, now they send it to offshore accounts, and that is what we call diversion of donor aid.
Mashirika hayo 957 ambayo yameelekezewa darubini sasa hayataweza kuendesha shughuli zozote za kifedha.
And there are those who we can clearly look at their accounts and we can see they are doing money laundering. So those who have very severe cases, those ones we don't even give them. Those ones we just take them to DCI and Central Bank to freeze their accounts.
Shirika la African Population and Health Research Center Kenya likidaiwa kuwa na akaunti mbili ambapo mwaka 2010 lilitangaza kupata shilingi milioni 6.7 pekee kwa bodi hiyo, ilhali uchunguzi unaonyesha kuwa ilipata shilingi bilioni 5.8. Shirika la kutetea haki za kibinadamu likikabiliwa na madai kadhaa,
The Kenya Human Rights Commission, which is one of the human rights organizations in Kenya, is operating 4 illegal bank accounts without approval by the board.
Hatuna akaunti kama hizo because akaunti zote zetu huanga tunapeana habari kamili wakati tunapeana zile financial statement ama the audit report ambazo zinafanywa na zile mashirika makubwa makubwa ambazo zinafanyanga audit.
ikidaiwa hesabu zake ni za uongo.
They are unable to account for 1.2 billion Kenya shillings, the amounts of fund money that they have received.
Basically our funding ranges between 200 million to 300 million.
Shirika la African Development Solutions ADESO likidaiwa kutangaza shilingi bilioni 2.2 na kubania shilingi bilioni 9.7.
Hatukupata hizo notisi.
Makataa yenyewe yakianza hii leo. Katika siku 14 zijazo, mashirika yaliyotajwa yanahitajika kutimiza masharti yaliyowekewa, la sivyo yafutiliwe mbali. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.